Namna hiyo mtazamaji, tumekuwa na siku tatu za mafunzo hapa Dodoma ndani ya kituo hiki cha Radio Mwangaza hapa Dodoma. Mafunzo haya yameletwa na taasisi ya CREC International kwa waandishi wa habari kutoka kituo cha Radio Mwangaza hapa Dodoma, lakini pia baadhi kutokea kituo cha Radio Ukweli pale Jimbo Katoliki la Morogoro, lakini pia baadhi wametokea vyuo mbalimbali hapa Dodoma. Nami ni Gracious Celestini Salufu, nilikuwa mmoja kati ya washiriki katika mafunzo haya. Pembeni yangu ni naye mwalimu na mkufunzi, mmoja kati ya wakufunzi wale ambao waliowezesha mafunzo haya katika siku zote tatu. Ni mwalimu na mkufunzi anaitwa Atanasi Singambi. Kutoka kwake natamani kujua sasa ni kipi hasa kimemsukuma yeye kuja kufanya mafunzo haya kwa waandishi wa habari hapa Dodoma.
Ni kawaida yetu sisi kama CREC International, tunapopata mwaliko basi tunafika kwa haraka kwa ajili ya kutoa mafunzo kama haya. Kama mnavyojua, CREC International imebobea zaidi kwenye masuala ya mawasiliano, inafanya utafiti lakini pia inafanya ukufunzi au inafanya semina na warsha mbalimbali kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo tulipopata mwaliko tumekuja.
Sawa, asante kwa kuja. Na umejifunza nini kupitia workshop hii ya ndani ya siku hizi tatu?
Vipo vingi nilivyojifunza, lakini mojawapo nimejifunza utayari wa watu kujifunza, utayari wa washiriki kujifunza. Washiriki wamefanya mazoezi mbalimbali, wameshiriki wamefanya kazi mbalimbali za kujifunza na wameshiriki kwa moyo kabisa. Mara nyingine mpaka wamechelewa kabisa kutoka kwenye chumba cha mafunzo na wamechelewa kutoka kwenye chumba cha mafunzo kwa ajili ya kwenda kujipatia aidha kifungua kinywa au chakula cha mchana. Kwa hiyo hii imekuwa ni elimu kubwa sana ambayo mimi binafsi nimejifunza na nimeipata kutoka kwao.
Na kwa haya yote ambayo umetueleza hapa, je, unadhani umetimiza lengo hasa la mafunzo haya ya siku tatu?
Lengo lilikuwa ni kuwafikia watu na watu tumewakuta. Lengo lilikuwa ni kuwafundisha watu, watu wamejifunza. Kwa hiyo mimi kwangu naona tumefikia lengo kama tulivyokuwa tumetarajia.
Aidha, ninaye mmoja kati ya washiriki wa mafunzo haya kutokea taasisi ya CREC International, naye atatueleza anaitwa nani, kutokea chuo gani na amejifunza nini kupitia mafunzo haya.
Kwa majina naitwa Binitu Hassan, nimetokea chuo cha Sauti Mwanza na nimejifunza vitu vingi sana kwenye workshop ya siku hizi tatu ambazo tumejifunza. Nimejifunza jinsi ya kuconduct interview kwa ajili ya election, nimejifunza how to design thinkings na vitu vingine mbalimbali vya practical sana sana.
Namna hiyo mtazamaji, umesikiliza mahojiano yangu dhidi ya mwanafunzi kutoka Sauti, lakini kwa sasa ninaye hapa Juventus Mugendani. Yeye ni program manager kutoka katika kituo hiki cha Mwangaza, naye pia ni moja kati ya washiriki katika mafunzo haya ambayo yameongozwa ndani ya siku tatu na CREC International. Kutoka kwake tunatamani kujua kipi ambacho kitaleta mabadiliko kutokana na mafunzo haya ndani ya kituo chake cha Radio Mwangaza hapa Dodoma.
Mabadiliko yatakao kuwepo ni mengi, kwa sababu naweza nikasema kwamba mengi ambayo tumeyapata hapa ni yale ambayo tunayaelekea. Tunapozungumza tunaelekea katika uchaguzi. Kwa hiyo vingi ambavyo tumevipata hapa ni namna ya kufanya interview, namna ya kuwa convince watu kwenda kupiga kura, lakini pia namna ambavyo sisi kama waandishi wa habari tunaweza tukatengeneza interview nzuri ama tukafanya interview nzuri ambazo zinaweza zikawasaidia wasikilizaji wetu kuendelea kusikiliza vipindi vyetu. Kwa hiyo tutegemee vitu vingi kutoka Radio Mwangaza FM, tutegemee vingi kutoka katika vipindi vyetu, kwa sababu waandishi wa habari takribani wote ambao wanafanya kazi katika kituo hiki cha Radio Mwangaza FM wameweza kuhudhuria mafunzo haya na tumeweza kuona wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kujibu maswali pamoja na quiz mbalimbali ambazo zilikuwa zikitolewa katika workshop hii. Kwa hiyo wasikilizaji pamoja na wadau wote wa Radio Mwangaza FM wategemee makubwa na wategemee mwitikio mkubwa pia wa wasikilizaji wetu kwenda kushiriki katika uchaguzi mkuu unaofuatia kwa mwaka huu wa 2025.
Namna hiyo mtazamaji, awali umepata kusikiliza mahojiano yangu na mwalimu na mkufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge, mwalimu na mkufunzi Atanas Singambi, lakini baadaye ukapata kumtazama hapa na kumsikiliza mwanafunzi kutokea chuo cha Sauti, lakini mwishoni hapa umetoka kumtazama na kumsikiliza program manager kutoka kituo cha Radio Mwangaza hapa Dodoma, kutoka katika kundi namba 3. Mimi ni Gracious Celestini Salufu, nikutakie siku njema.